Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi akiwa katika siku ya mwisho ya ziara yake ya QATAR akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mapema alikutana na waziri anayeshughulikia masuala ya nishati wa QATAR Mheshimiwa Mhandisi Saad bin Sherida Al-Kaabi. Katika mazungumzo hayo walijadili juu ya ushirikiano kati ya Zanzibar na QATAR kuhusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi Zanzibar. Mkutano huo ulilenga namna ambavyo nchi hizo mbili zinaweza kufanya kazi pamoja katika eneo hilo. Dr. Mwinyi alimfahamisha waziri huyu wa QATAR kuhusu sera ya Zanzibar ya uchumi wa buluu na jinsi QATAR inaweza kuwa msaada katika suala la uchimbaji wa rasilimali hiyo. Dr. Mwinyi amemwambia waziri wa nishati wa QATAR kutuma wataalamu wake Zanzibar ili kufanya kazi kwa pamoja na wataalamu wa Zanzibar kuchunguza uwezekano wa kuanza haraka uchimbaji wa rasilimali hizi. Alisisitiza kuwa ushirikiano wa pamoja na ujuzi wa kitaalamu kutoka QATAR unaweza kuchochea maendeleo na utekelezaji wa uchimbaji huo wa ufanisi na kwa kasi.
How are you? Very nice to meet you. Thank you. Thank you very much. Among the things that we have been discussing with several members of your government here is on the issue of blue economy. That's the main policy in Zanzibar. And one among the sectors of the blue economy is oil and gas. We've had some companies in Tanzania and in Zanzibar.
Waziri wa nishati wa QATAR Mhandisi Saad bin Sherida Al-Kaabi alimjibu Mheshimiwa Dr. Mwinyi akieleza kuwa nchi yake tayari ina uzoefu wa kufanya kazi na mataifa ya Afrika katika uchimbaji wa mafuta na gesi. Alikuwa wazi kuwa QATAR imekuwa ikisaidia nchi nyingi barani Afrika katika sekta hii na iko tayari kuendelea kufanya hivyo na Zanzibar.
So we have expanded externally in many places, and almost all Africa we are exploring. I mean, through the coast, whether you look at east or south, South Africa, and then going up to the west, Namibia and Angola, Congo, and so on.
Baadaye Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi alikutana na waziri wa uchukuzi wa QATAR Mheshimiwa Jassim bin Saif Al Ahmed. Katika mkutano huo, Dr. Mwinyi alimwelezea waziri wa uchukuzi wa QATAR kuhusu mipango ya Zanzibar kuhusu mradi mkubwa wa ujenzi wa bandari ya Mangapwani ambayo itakuwa kituo kikuu cha kupakia na kupakua mizigo. Dr. Mwinyi alipendekeza kuwa serikali ya QATAR inaweza kutoa msaada katika ujenzi wa bandari hiyo. Waziri wa uchukuzi wa QATAR Mheshimiwa Jassim bin Saif Al Ahmed alionyesha shauku kubwa kuhusu mradi huo, hasa baada ya kupewa taarifa kuwa eneo la ujenzi wa bandari ya Mangapwani lina kina cha mita 18 ambacho ni kina kinachofaa kwa meli kubwa za mizigo. Hii inaashiria uwezekano wa QATAR kuwa sehemu ya ujenzi wa maendeleo ya bandari hiyo.
All the best. It was a pleasure. Thank you. It's my pleasure. Salam alaikum. How are you? Very nice to meet you. Thank you. Thank you very much.
Kwa maoni na ushauri tuandikie chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ibrahim Burhan, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.